Tunakuonyesha baba kama tuko nganga. Kaimba mawe.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tulipoanza safari yetu Jumatano wiki iliyopita mahali hapa tumesafiri salama, tumepita walao maeneo yote tuliyotarajia, kasoro machache. Najua kingala ratiba ile, najua Isuka Maela imepita kweli, najua ndio maana nikajua hiyo mlipita usiku sana, hiyo ndio maana isingewezekana, lakini basi walao sehemu kubwa zaidi ya asilimia 90 ya hija tumeitimiza, na kwa hakika tumepata neema, tumepata mengi, tumejifunza mengi na tumeacha mafundisho mengi kwa wenzetu huko tulipokuwepo. Umoja wetu, ushirikiano wetu, ibada yetu, msidhani kama imekuwa bure, hamjapoteza, mmeacha kitu kikubwa sana. Na hakika nakumbuka kule Nyakijoga ambacho mlikiacha kule, hata pale nilivyosema, nakumbuka hata mama yule makamu mwenyekiti wa taifa, nakumbuka pale Butimba kama nilipita haraka haraka sababu nilikuwa nakimbizana na ndege, lakini nakumbuka wale akina mama jinsi ambavyo walivyoguswa. Baadaye mlituma video ile wakati mnaimba nyimbo zile za nini zile za Kisukuma kwa furaha kabisa. Bila shaka nikaona mlivyoenda kule Maria Rita, na ile harambee inayoendelea katika grupu kule naiona inaendelea vizuri kabisa. Kwa kweli kila sehemu mlipofika mmepata baraka na mmeacha baraka. Yote haya tumshukuru Mwenyezi Mungu. Basi tunashukuru kwamba mmefika salama. Tutasali kidogo kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hilo. Tutapata baraka. Najua wengi sasa hivi wanafikiria familia zao, so wengi wote tunafikiria familia zetu. Basi tupate baraka ili basi tutawanyike, na mwenyekiti atatutangazia, tutafanya maisha yetu ya shukrani kwa pamoja siku fulani, sikumbuki tarehe vizuri, tarehe ngapi tutaitamka baadaye. Alafu baadaye hapo tutatawanyika kwa ajili ya kwenda majumbani, tukute familia zetu zinasubiri kwa furaha na amani. Sawa eh? Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, Lakini utuopoe maovuni. Salamu Maria, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu, tunakushukuru kwa kuwa tulianza na wewe na tunamaliza na wewe. Na tunapotoa shukrani yetu hii, tunaomba uendelee kuwa pamoja nasi katika maisha yetu. Yote ambayo tumejifunza, yote ambayo umetukirimia katika safari yetu hii, tuende tukayaadhimishe, tukayaishi, tukayashuhudie katika maisha yetu. Tunakuomba pia kwa ajili ya familia zetu, tunakuomba kwa ajili ya umoja wetu kama akina mama wa Katoliki hapa Dar es Salaam na duniani kwa ujumla. Tunaomba uzidi kutuimarisha katika umoja huo, tukue katika umoja, tuimarike katika upendo, tukaendelea kusaidiana, tukaendelea kubebana, tukaendelea kutembea pamoja, kutangaza sifa zako, kuonesha utukufu wako kwa ajili ya wokovu wetu sisi wanadamu. Tunaomba mama yetu Mama Maria atuombee, aendelee kuwa pamoja nasi tunaposali kwa pamoja tukisema tunakimbilia Mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuopoe siku zote kila tuingapo hatarini. Ewe Bikira mtukufu mwenye baraka. Bwana awe nanyi. Baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie ikiwa pamoja nanyi na familia zenu zote sasa na hata milele. Amin. Msifu Yesu Kristo. Nimkaribishe mama kwa neno la mwisho, na baada hapo watu waanze kuchukua mizigo yao na kutawanyika. Asanteni.
Tumsifu Yesu Kristu. Hongereni mama zangu. Naomba niwashukuru kwa ujumla. Natamani wataje mmoja mmoja kwa majina. Nashukuru kamati zote. Kwa kweli baba, hija tuseme kwanza ni kwetu sisi kama viongozi au hata hizo kamati zilizokuwa ni hija ya kwanza. Kwa hiyo tulikuwa tunaifanya huku tunajifunza. Na tayari tumeshapokea tathmini, maoni mbalimbali tumeyaona, tunaamini itakayofuata itakuwa nzuri zaidi. Nawashukuru sana kwa maoni, watu wametengeneza marafiki wapya, watu wamefahamiana vizuri. Nadhani sasa tutakuwa tunakwenda vizuri zaidi. Nawashukuru pia kwa mchango ule wa sanamu zetu zilizoahidi Maria Rita. Tumeshapata mbili baba, bado mbili. Lakini naamini kwa muda ambao tulikuwa tumewekeana kama tulivyotabiri, inaweza kuwa muda mfupi kabla ya ule tulikuwa tumepanga. Kwa hiyo siku ya wakati sanamu zetu zinabarikiwa, natamani wote tuwepo. Nisiwachoshe, ila niseme nawashukuru wote, kamati naishukuru, mahujaji wote nawashukuru. Tukaishi yale ambayo tumejifunza huko tulikotoka. Tumejifunza mengi, tumekutana na watu aina mbalimbali, tumekutana na tabia mbalimbali, tumejifunza ukali na upole. Ndiyo jamani, eh? Sawa. Sasa niseme hivi, sifa na utukufu ni kwa Mwenyezi Mungu. Yale mapungufu yote ambayo tumeyaona katika hija hii ni yangu mimi. Naomba niyachukue mimi ili tuweze kuyafanyia maboresho wakati mwingine. Mungu awabariki sana. Tarehe ya misa imegongana na tukio la parokia hiyo ambayo tungekwenda kufanya hiyo misa yetu ya shukrani. Kwa hiyo tutawajulisha mapema, ila sio ile tarehe. Ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 6. Itasogea kidogo. Tutawaambia. Asante.